Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na ushahidi huu ambao kwa sasa hivi bwana unaonekana unasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanamke ambaye inavyoonekana au watafiti wa mambo walivyokuja na kusema kwamba huyu bwana ndo aliye husika kwenye ile picha ambayo inaonyesha mwanamke ambaye anafananishwa na Kajala,
Sawa. Okay. Mwanamke mmoja anafanana Kajala na mwingine.
anafanana na mtoto wa Kajala.
Okay, kwa yule mwingine ndo hajapatikana yule mtoto.
Yule mtoto ndo hajapatikana, lakini mkubwa ambaye ni mama kapatikana.
Kapatikana. Sawa sawa.
Sasa tumetoka kukuletea, kuna wengine ambao wakasema kwamba tatuu ambayo yuko nayo huyu mwanamke mpya ambaye ameletwa kama ushahidi, pia hiyo tatuu ilionekana ya pale shingoni pale ilionekana kwa yule mwanamke ambaye yupo kwenye utupu, lakini vile vile tatuu ya kwenye kiuno, tatuu au ya kwenye wowowo ambayo inaonekana kwa yule mwanamke ambaye ni wa utupu, basi hata kwa huyu pia mpya ipo.
Yeah. Okay. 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 Sawa. Okay.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukaona kwamba wataalamu wa mambo wanasema kwamba hii hainaga kupinga.
Kwa manake
Ni kwamba huyu ndo anahusika na sio Kajala. Na vile vile ukiangalia kichwani mwake basi utagundua hata nywele huyu mwanamke pia anapenda kunyoa kama Kajala na rangi kama ya Kajala, ubonge kama wa Kajala.
sawa. Yep.
Kwa hiyo ndio maana watu wakafananisha sasa kwamba huyu mwanamke ndo wenda ni Kajala.
Inaweza kawa ndo yeye, lakini huyu hajulikani anaweza kuwa ni Mtanzania huyu au ni hata ni wa nje, ni Mwafrika lakini wa nje.
Watu wanasema anaitwa Penny.
Yes, ndio anaweza kuwa ni Penny, kwani ni jina la Kitanzania?
Ni hapa hapa Bongo.
Ndugu yangu, unataka kunifelisha ndugu yangu. Hiyo ni jina la mtu yeyote anapewa, Mchina,
Hapa ni wabongo hawa. Hasa unafikiria mtu hapa.
Sasa lakini Penny sio kwamba ndo inaweza kuwa ni indicator kwamba ni Mtanzania. Anaweza kuwa ni East Africa au Nigeria. Kuna kina Penny mwigizaji wa Nigeria yule bongo, si bongo.
Sasa unafikiria Mnigeria anaweza akahusikaje na huku tena?
Si picha yake, maana yake ile picha ambayo inasambaa tu kwamba imeonekana kule picha ambayo inafanania na huyo mtu ikatumika. Sio kwamba kwa sababu eti ni Nigeria picha yake isifike Tanzania. Inaweza kafika na watu wakaifananisha na mtu ambaye yuko Tanzania. Kwa hiyo Penny inaweza kuwa ni Mwafrika tu lakini au ni Mtanzania au ni wa nchi tofauti na Tanzania.
Okay.
Inawezekana hiyo.
Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuposti na kusema kwamba aliyewatuma kumchafua Kajala mkome. Akafyonza. Alafu akaposti picha huyo mwanamke na zile tatuu kama ambavyo tumetoka kukwambia. Sasa huyu hapa akasema kwamba ni yeye bwana, mimi ninazo video ni za Kajala kabisa.
Sawa sawa. Hawa watu wanatakiwa, huyu unajua ndo anaweza kakamatwa afu akamwambia tuonyeshe.
Anaitwa Debora underscore cute.
Kwa maana yake
Kwa upelelezi zaidi wanaweza kumfuata.
hata Kajala pia anaweza kusema sasa huyu ngoja nidili naye, nimtafute, anaishi sehemu gani? Hata wiki, hata anaweza kutumia hata mwezi mzima, hata wiki ngapi, anamtafuta tu, anaongea naye mdogo mdogo, alafu anakuja, hey, nionyeshe zile video ambazo ulisema kwamba unazo za kwangu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hebu ni DM please, kuna sasa kwamba nitumie, kwa sababu kwamba unazo kweli, kwa sababu kwamba nitumie bobo. Hawa watu wanatafuta dhambi hawa.
Basi ndio hapo, kwa sababu nakwambia kwenye kosa la kimtandao ukipokea, yani wewe unayetumiwa una makosa sawa na yule aliyekutumia. Kwa mfano tena ambao wanaomba nitumie, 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 kwa maana yake kwa kosa lako inakuwa ni sawa na yule ambaye anakanazo kwenye simu alafu amekutumia.
Hawa wanahusika katika upelelezi.
Kwa hiyo sio vizuri kuomba vitu kama hivyo alafu nakanacho kwenye simu cha nini?
Huyu hapa anasema kwamba wewe Juma Lokole, mtu anaanza kujichafua mwenyewe then ndo anachafuliwa. So Kajala alianza kujichafua mwenyewe ndio maana akachafuliwa.
Okay.
Ni kweli bwana, watu kwa sababu wanatumia yale makosa yake ya zamani kumtungia makosa mengine.
Yale ya zamani ya kweli.
Ndio maana hata yeye mwenyewe alisema kwamba hata kama mimi ni mkosefu kiasi gani, lakini msinitungie sasa mengine.
Vitu vingine ambavyo sio.
Unaweza kwamba sisi hatuelewi, tunachojua ni yeye. Kwa sababu kwamba vile mliposti Harmonize mlikuwa mnafanya nini? Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mkali, sio? Kwa sababu kwamba mbwa kabisa hao wameshindwa kwa jina la Yesu kumchafua Kajala. Kwa sababu kwamba kwa nini sasa wanamfanyia hivyo dada wa watu jamani? Kwa sababu kwamba na wewe kama unavyowachafua wanawake wengine ndivyo na wanawake, kwamba na wewe kama unavyowachafua wanawake wengine ndivyo na wanawake unao wa appreciate wanachafuliwa. Anasema ingekuwa ni Faima ungemsapoti.
Kumchafua, kwamba ungesapoti kumchafua, ila kwa kuwa ni Kajala unamshobokea, unamdefend kinoma.
Kwa ingekuwa ni Fahyma ambaye alikuwa mzazi mwenzie na Rayvanny, Juma Lokole angesema kwamba ni yeye.
Juma Lokole angemsupport ni yeye,
Ni yeye kabisa mimi jamaa kwani wanagomvi Fahyma na Juma Lokole mpaka fikia
labda kisa kwa sababu labda si unajua tena hawa waga wana kasumba kwamba bosi akishaondoka tumeondoka wote.
sisi tunaondoka. Kwa hiyo anayebaki huyu sisi anakuwa ni kikaragosi tunamdisi kama nini. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yule mwanamke kajichafua mwenyewe na malipo ni hapa hapa Instagram, kama ilivyo kwa Konde Boy, sasa hivi ni zamu yake.
Okay. Kwamba sasa ni zamu yake kwa sababu ameamua kujichafua mwenyewe.
Kwa sababu kwamba hatuwezi tukafosi kukubali, kwamba huwezi kutufosi tukubali, sie tunachoamini ni yeye. Kwa sababu kwamba tukiamua ni yeye ni yeye, na tukisema sio yeye sio yeye. Sasa hivi tumeamua ni yeye.
Yeye. Kwa hiyo inabidi ipite tu ni yeye.
Mwingine anasema kwamba kajichafua mwenyewe na tabia zake, mbona Jennifer Kiaka aka Odama hajachafuliwa? Kwa sababu kwamba wamwache dada wa watu jamani, apumue. Enough is enough. Kwa sababu kwamba nani alisema wanafanana jamani? Kwa sababu kwamba mziki umekuwa vita, ukisapoti huyu unakuwa adui wa huyu. Du, ila kweli sasa hivi ndio imeshakuwa hivyo.
Sasa hivi imeshakuwa hivyo. Maanake ukionyesha kwamba mimi kweli ni shabiki wa mtu fulani kindakindaki, maanake unakuwa na chuki na mtu mwingine. Ni sawa na ile ambayo ile tumesema ya Wastara kwa Diamond, kwamba Wastara alipopata shida akaenda kwa Diamond kumuelezea kwamba kuna kijana wangu, akamwambia Diamond, akasema wewe si shabiki wa upande wa pili wa kina Alikiba, kwa nini sinde kule?
Kwani usiende huko?
Kwa maana yake ukionekana tu unashabikia mtu fulani, basi unatengeneza chuki na mtu fulani. Unataka msanii, unataka mashabiki zako, mashabiki wote wawe wa kwake, kitu ambacho hakiwezekani.
Huyu hapa anasema kwamba sasa huyu mbona hana tatuu ya shingoni tena, mbona mnatuchanganya? Huyu ni Kajala bwana, msituvuruge. Kwa sababu kwamba huwa wanajua kumchafua mtu ndo wana kwamba huwa wanajua kumchafua mtu ndo kumkomoa. Kumbe Mungu naye Bwana anajua kuwaumbua. Kwa sababu kwamba he Juma Lokole, kwa sababu kwamba unahitaji kufuatilia mawasiliano ya mtu wako wa karibu pasipo kushika simu yake, ndo anatafuta kuchonganisha ndoa za watu.
Chawi huo.
Kwa sababu kwamba hata atoe tamko, mlete ushahidi kama sio yeye, kwamba kama sio yeye mimi hainuhusu, nachojua ni yeye basi.
Basi. Kwamba hata mlete nini, ushahidi gani? Yeye ameshaamini, yani unajua kashaamini kwa 100% kwamba huyu ndo yeye, huyu ni Kajala, huyu ni Paula. Kwa hakuna mtu kuja kunibadilisha.
Umeongea saa kwamba kwenda huko nani kamchafua? Kwa sababu kwamba shh, kwa sababu kwamba mbwa huyo. E bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.